J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram tunapatikana, kwenye Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Kikubwa tukiona ligi yetu inazidi kuvutia, inazidi kushika viwango vya juu barani Afrika, lakini pia tunaona hata wachezaji wetu wa hapa ndani wakivutia vilabu vikubwa zaidi barani Afrika. Tunaona hapa kwa mujibu wa Mwanasport kuna habari inasema kwamba faili la beki wa Simba la tua South, yani faili la beki wa Simba la tua kule Afrika Kusini. Mwanasport akisema kwamba Simba inajiandaa kushuka uwanjani jioni ya leo kuvaana na Kilimanjaro Wonders katika mechi ya kiporo cha kombe la shirikisho, lakini mapema wakati kikosi hicho kikijiweka tayari, mabosi wa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini walikuwa wakipitia faili la beki wa wekundu hao kwa lengo la kutaka kumsajili. Klabu hiyo inaonolewa na kocha wa zamani wa Yanga na FAR Rabat ya Morocco, Nasreddine Nabi. Inadaiwa inatafuta beki wa kushoto na tayari majina mawili yamekuwa mezani kwa vigogo wa timu hiyo, ikiwemo Ernest Luzolo anayekipiga pale TP Mazembe ya DRC Congo. Inaelezwa Nabi amewasisitiza mabosi wa klabu hiyo atafurahi kama ataletewa Shabalala, huyu maarufu kwa jina la Mohamed Hussein Zimbwe, lakini jina lake nickname yake ni Shabalala, kutokana na ukweli anaujua uwezo wake, na kama itashindikana basi hata Luzolo kwake itakuwa ni sawa tu, kwani lengo ni kuona upande wa kushoto wa ukuta wa timu hiyo unaimarishwa zaidi. Kaizer ambayo usiku wa leo itakuwa uwanja wa nyumbani kuvaana na Free Agent katika mechi ya raundi ya 32 bora kombe la Nedbank, kabla Jumamosi ijayo kuvaana na Orlando Pirates ugenini katika pambano la dabi ya Soweto, inasaka beki wa kushoto ili kuimarisha kikosi hicho kinachonolewa na mwalimu Nasreddine Nabi. Kocha huyo inadaiwa ameutaka uongozi kupambana kuhakikisha inampata Shabalala, japo anajua inaweza kuwa ngumu, na kuliweka jina la Luzolo kama chaguo la pili. Nabi anahisi huenda Simba ikati ya ugumu kwa sasa kumwachia Shabalala, anaelekea kumaliza mkataba alionao na klabu hiyo kutokana na ushiriki wake wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ikitinga hatua ya robo fainali baada ya kuongoza kundi A kwenye michuano hiyo mbele ya CS Constantine ya nchini Algeria. Mkataba wa Shabalala na Simba utamalizika mwishoni mwa msimu huu, na Kaizer inapiga mahesabu kama itamkosa kwa sasa basi itamsubiri beki huyo mpaka mwisho wa msimu ili impate kiulaini, na kama vipi mkomalie Luzolo ambaye ameonyesha nia kununua mkataba alionao TP Mazembe ili aweze kutimka ndani ya kikosi hiko. Kwa mujibu wa Mwanaspoti, anasema kwamba taarifa kutoka kwa mtu wa karibu na Nabi anasema kwamba Nabi amewataka mabosi wa klabu hiyo kuweka mkazo kwa Shabalala anayeamini nidhamu yake na ubora wake alionao utambeba ndani ya kikosi hicho, huku akitaka kukwepa kuwajaza Wakongomani katika timu hiyo, kwani sasa ipo katika hatua za mwisho kumalizana na kiungo mshambuliaji ambaye anafahamika kama Makabi Lilepo. Lakini kwa mujibu wa Mwanaspoti wanasema kwamba taarifa walizonazo ni kwamba Shabalala bado hajaongeza mkataba mpya ndani ya Simba Sports Club licha ya awali kuanza kwa mazungumzo, lakini pande hizo mbili hazijafikiana kuhusu ishu ya maslahi mapya ya beki huyo aliyewahi kunukuliwa na gazeti la Mwanaspoti akisema ana ndoto za kwenda kupata changamoto mpya nje ya nchi. Lakini fahamu kwamba katika msimu huu beki huyo amecheza michezo yote ya kimataifa na kufunga bao moja, huku katika ligi kuu bara akifunga bao moja na kuasisti mara tatu. Hiyo ndio taarifa ambayo tetesi ya usajili kutokea Mwanaspoti wameandika. Beki huyo ananukia kule Afrika Kusini, jina lake likitajwa na Kaizer Chiefs wakitaka kuhakikisha wanampata beki huyo, lakini wakiweka pia angalizo kama watamkosa basi watue pale TP Mazembe kwa Ernest Luzolo. Kwa taarifa kama hizi za tetesi ya usajili, tufollow kupitia Instagram page yetu JR Mtita TV, lakini pia subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu nyingine za mitandao ya kijamii kwenye TikTok na Facebook, tunapatikana kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000, Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.